Je, ni kitu gani umeomba kwa Bwana achilie maradufu kwako? Kama Eliya aliomba maradufu kwa Eliya, wewe unaomba umeomba kitu gani maradufu kwa Bwana? Sikiliza. Eliya wakati anaondoka alimwachia option. Nani? Eliya.
Elisha.
Elisha akamwambia ukiomba chochote nitakupa.
Kiniona.
Biblia inasema kwamba Eliya alifanya miujiza 16. Kumi na ngapi?
16.
Mikubwa. Lakini Elisha alifanya miujiza 32.
Amina.
Kwa sababu alipokea anointing kutoka kwa baba yake dabo dabo.
Amen.
Wewe umeomba nini kwa Bwana ili akupe dabo dabo katika jina la Yesu?
Amen.
Wewe umetaka nini kwa Bwana ili aachilie dabo dabo katika jina la Yesu? Kuna kitu umeomba kwa Bwana? Kuna kitu unahitaji kwa Bwana?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Nataka nikwambie, jifunze kung'ang'ania. Sikiliza. Kupata muujiza sio kazi. Kazi ipo kwenye kutunza muujiza. Watu wengi wanapata miujiza, lakini kazi ipo kwenye kutunza ule muujiza usiondoke. Wengi wanapata miujiza inayeyuka. Watu wengi wanaponywa, lakini miujiza inaondoka. Je, umeomba nguvu ya kutunza muujiza? Eliya alipomwachia Elisha ile anointing, aliitunza. Alipoitunza akafanya miujiza 32. Maanake alifanya miujiza zaidi ya baba yake. Halo? Wewe mtoto wa Nyundo ambaye upo hapa, unategemea kufanya zile ile miujiza aliyofanya babako Nyundo zaidi ya ile aliyofanya babako? Au unataka kudumana kushuka chini?
Hapana.
Elisha alipopokea ile nguvu, Elisha alipoipokea ile nguvu ya Eliya, alifanya mara mbili yake. Miujiza ilitendeka, na kitu ambacho kilimsaidia Eliya, kilimsaidia Elisha kukutana na ile anointing, kukutana na ule muujiza, ilikuwa ni kung'ang'ania.
Ng'ang'ania. Amen.
Watu wengi leo wanachoka. Ametembea hatua mbili, amechoka. Na hicho ndio tatizo la walokole wa leo wengi. Yaani kuna wakati anaweza akachoka, ndio dhahabu iko mbele yake. Nikawa nimetoa hata mfano siku zile. Kuna wachimba madini ambao walikuwa wanachimba madini, na ile sehemu ilikuwa inatokea sana madini ya aina ya dhahabu. Na utambue kwamba madini yanapimwa, hayapimwi kama kwa mizani, yanapimwa kwa gramu. Gramu tunapozungumzia gramu ni uzito wa nyembe. Ule uzito wa nyembe ndio mtu anapimwa, akipima kadini uzito wa nyembe, maanake ndio analipwa. Sasa ile eneo walikuwa wanachimba dhahabu. Sio nilishuhudia siku moja, nikasema huwa hao wachimbaji wakapiga mwamba wa kwanza. Walipopiga mwamba wa kwanza wakapata chakula, wakarudi wakapiga mwamba wa pili, wakapiga mwamba wa tatu, wakafika sehemu wakakata tamaa, wakaona mbona tunachimba tunachimba tunachimba, hatuelewi ya madini na hatujaongea nayo kwamba yako hapo mbele, hatujazungumza naye. Wakafika sehemu wakakata tamaa. Wamekata, wamepiga mwamba wa kwanza, wamepiga mwamba wa pili, wamepiga mwamba wa tatu. Wakafika sehemu wamechoka. Wakasema Bwana, hapa madini hamna. Sasa walipofika sehemu wamechoka, wakaondoka, wakasema Bwana, tueleke tukafanye kazi zingine. Wakaja watu kutoka huko, wakasema wakadokoa dokoa tu pale, hawakupiga kabisa, wakadokoa dokoa kidogo, wakakutana na madhahabu ya kutosha, mawe ya madhahabu ya kutosha. Wakawa mabilionea, wakaja kuwaajiri tena wale wale waliokata tamaa. Sasa ona kwamba Elisha alivyokuwa mvumilivu, alivumilia mpaka dakika ya mwisho, anachukua ile anointing ya baba yake, anachukua ile nguvu ya baba yake, anachukua ule upako wa baba yake. Kuna gharama ya kung'ang'ania upako mwanangu, kuna gharama ya kung'ang'ania vitu vizuri, kuna gharama.
Watu wengi wanakata tamaa, watu wengi wanavunjika moyo. Watu wengi sawa, anaweza akapata, lakini kazi ipo kwenye kutunza. Unaweza ukaoa, ulikuwa na kiu ya kuoa mke, ulikuwa na kiu ya kuolewa, umeolewa, lakini unashindwa kutunza ndoa. Ulikuwa na kiu ya kuoa, ya kuolewa, sawa, umeolewa au umeoa, lakini hauwezi kutunza. Ishu ni kwamba kupata muujiza sawa, unaweza kupata, lakini kazi ipo kwenye kutunza muujiza. Sio, elewa. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ania kama vile alivyong'ang'ania mtumishi wa Bwana Elisha. Aling'ang'ania kwamba lazima, baba yake anamwambia kaa hapa, anasema siwezi kukaa. Anasema basi kaa hapa, anasema hamna. Kweli mimi ni kama ulivyo wewe, tulipatana kwamba tutatembea wote, tunaenda wote mpaka dakika ya mwisho. Gari ya moto inashuka na farasi wa moto wanashuka, wanawatenganisha. Lakini Elisha anapiga kelele, nimekuona baba, nimekuona, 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 nimekuona. Vazi linashuka, ndio anachukua lile vazi anavaa. Sasa watu wengi hukata tamaa, watu wengi huvunjika moyo. Hebu ona kwamba hata ingefika sehemu hata huyu Elisha angekata tamaa, lakini alivumilia mpaka dakika ya mwisho. Alipovaa tu lile vazi, Biblia inasema alipovaa tu lile vazi, alipovaa lile vazi, hatua chache tu maanake walivuka na baba yake kwenye mto Yordani pale. Biblia inasema muda akati amemwacha, alimwacha ng'ambo ya kule, ibidi avuke tena arudi nyumbani kwao tena, ibidi wavuke wapi? Mtoni. Mto Yordani. Akavua lile koti, lile nguo, ile nguo ya Elisha baba yake, ya Elia baba yake, akapiga kwenye maji, akasema yule Mungu wa Elia na aonekane leo kwa jina la Yesu. Alipovua ile nguo na kupiga kwenye maji, maji yakagawanyika namna hii, wakapita tena pakavu, yeye na manabii.
Amen.
Ninapokuwepo hapa, sikiliza nikwambie, ninapokuwepo hapa ninakuambukiza anointing, ninakuambukiza spirit, ninakuambukiza upako.
Amina. Amen. Amen.
Kuna siku moja mimi nitaondoka. Nikiondoka nimekuwa nimeondoka, lakini je, kuna mtu ambaye yuko huko ambaye wa kumwachia?
Tupo.
Amen.
Amen.
Kuna wachungaji wengine kwa sababu walikuwepo wakikaa kanisani na kuhubiri na kufundisha, lakini kwa sababu huko kulikuwa hakuna watu wa kupokea, alipoondoka baba, kanisa likafa. Elia, kanisa au huduma ya Elia haikufa, kwa sababu yeye alipoondoka kwa upepo kwenda mbinguni, alimwacha Elisha anapiga kazi.
Amina.
Je, kuna mtu ambaye atapasa nyundo leo Mungu akimchukua yupo mwenye kutetea imani namna hii? Yuko, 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 yuko wapi?
Tupo, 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 tupo.
Mwenye kutetea imani, aliyekubali kuhubiri kweli, aliyekubali kuhubiri Injili bila kuangalia kupepesa macho, yuko.
Tupo.
Amina.
Aliyejisacrifice, aliyejitoa, yuko.
Amen. Tupo.
Utakuja kujua tu Pastor Nyundo akipotea pyu, au utakaa amelala. Shangaa hapa, Mungu akanionyesha macho kule mbinguni akasema, mwanangu, hebu angalia kule kanisa lilokuwa nafundisha. Wote hawapo.
Tutakuwepo. Cheers.
Mwingine amekimbilia kule, mwingine amekimbilia kwa nabii, mwingine kwa mtume, mwingine sijui kwa mchungaji nani. Wameacha kwamba kazi ya Mungu inaharibika. Na msifu Elia alizaa, ni kwa sababu yeye alikuwa na msuli wa imani, akazalisha lenye msuli wa imani likafanya miujiza kuliko yeye ambaye ni Elisha. Natamani wewe uwe ndiye ambaye kama Elisha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea anointing ambayo itakuwezesha kusurvive katika jina la Yesu.
Yesu.
Amen.
Pokea double
Ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania. Kama umepata, Mungu amekupa baba mzuri, mng'ang'anie.